Sababu kazi ya shetani nilishafundisha ni kuwakusanya mataifa kwa ajili ya vita, sio kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Ila Yesu anapowakusanya anawakusanya ili waupate uzima wa milele, ila shetani anawakusanya ili waje kupigana mwanakondoo, ili mwisho wao uwe ni uharibifu na mauti, kwa sababu wale wote watakaokuwa kinyume na Yesu Kristo au mwanakondoo au mwaminifu na wa haki au mfalme wa falme na Bwana mabwana, kila atakayekuja kwenye vita ili kushindana naye, maandiko yanasema watapigwa vibaya sana na hatima yao ni kutupwa katika ziwa la moto na kiberiti. Sasa swali la kujiuliza, shetani atawakusanyia wapi hao watu? Shetani atawakusanyia wapi? Ndio maana unaona kuna maeneo ya kuwakusanyia watu. Shetani na Mungu ametengeneza maeneo ya kuwakusanyia watu. Ndio maana wengine wanakusanyiwa kwenye mabaa, wengine wanakusanyiwa kwenye magesti. Mkusanyiko, yani pale ambako watu wengi wapo, unakuta imejengwa gesti na ina uwezo wa kuchukua watu mpaka 500, ina vyumba mpaka 500. Ina maana ile eneo linakusanya watu 500 ili waende kwenye uharibifu, kwenye upotevu. Ina maana kila anayeingia pale.